Wapenzi watazamaji wa Channel 10, karibuni tena katika kipindi kipendacho cha Mimi na Tanzania, na siku ya leo tunaendelea na vipindi vyetu vile vya madini ya Tanzanite. Naamini wazi mlishajionea tulivyotembelea katika mkoa ule wa Arusha. Tunasema tulienda eneo la Tanzanite Mererani, tukaweza kuwahoji na kuangalia uchimbaji na upatikanaji wa madini haya ya Tanzanite. Lakini wanasema hivi, kila kitu kina mwanzo. Madini haya yamevumbuliwaje? Mvumbuzi huyu ni nani? Anajulikana? Ni Mtanzania? Ni Muhindi? Ni Mgoa? Ni Mzungu? Basi leo litajulikana. Siku ya leo hapa studio ni naye anayejulikana kama mvumbuzi wa madini haya ya Tanzanite, na si mwingine bali ni Dr. Jumanne Ngoma. Ni Mtanzania mwenzetu, tumkaribishe na tumsikilize ana lipi la kutuambia. Dr. Ngoma, karibu sana katika kipindi chetu cha Mimi na Tanzania, na labda ujitambulishe kwa Watanzania.
Asante sana ndugu mtangazaji. Mimi naitwa Jumanne Muhero Ngoma, ni mzaliwa wa kijiji cha Marwa katika wilaya ya Same, lakini baba yangu baada ya muda alihamia sehemu ya Mirerani mwaka 1954 alihamia Mirerani, na mimi nikaendelea kusoma pale Arusha Town School. Wakati ninasoma na kabla sijaingia katika shule, baba yangu alikuwa ni mfugaji hapa sehemu tuliotoka, sehemu ya Marwa katika wilaya ya Same. Nikiwa mdogo nilikuwa napendelea sana kuchezea chezea mambo ya mawe haya, na katika pori, ndugu mtangazaji, panakuwaga na mawe ambayo yapo juu tu, mengine yana rangi nyeupe, mengine yana rangi ambayo ni colored blue au nyekundu. Sasa mimi nilikuwa nayaokota haya nikiwa mdogo, nakusanya tu nikiwa kule porini, wakati naangalia mifugo ya mzee wangu napenda tu, mengine ninachukua na kwenda nayo nyumbani.
Unawapeleka wapi?
Sasa hii tabia ikanikaa sana kwenye kichwa changu, nikawa najua hata na njozi za kuyaona rangi mbalimbali. Basi nilipoanza shule mwaka 51 pale Hedaru, nilianza mwaka 51 shule pale Hedaru. Hedaru hapo ndio baba yangu akahama sasa kuelekea Mirerani. Mimi akanifanyia transfer ya shule, nikaenda kusoma Arusha hapo mahali panaitwa Town School. Nilipofika pale nikiwa kwenye darasa la 4. Nilianza 51, alafu mwaka mmoja mimi nilirushwa kwa sababu akili yangu ilikuwa inafanya kazi.
Kuwa na akili sana.
Ya walimu wangu wakanirusha,
Na enzi hizo darasa la 4 ni kama form 4 ya miaka hii au form 6.
nikaingia darasa la 4 kwenye mwaka 53. Nimesoma Town School pale, kumaliza Town School nikaenda Mringa Middle School. Iko sehemu ya Ngaramtoni ya juu pale Arusha. Nimesoma pale mpaka darasa la 7 na darasa la 8 nimelisoma miezi 6 tu, baba yangu akawa amekufa. Hii miaka mingine nilikuwa naendelea kulipiwa na kaka yangu, na baba akafia pale pale Mirerani kwa mzika. Wakati mimi nikipata livu nilikuwa siji huku Upareni, nilikuwa naenda pale Mirerani. Sasa kaka yangu mmoja alikuwa na mifugo yake pia pale Mirerani. Sasa nilikuwa nachunga kwenye milima hiyo ya Mirerani hapo. Sasa tabia yangu inajirudia ile ya kuangalia angalia mawe wakati ninachunga kule porini. Ndio nikaona hiyo mawe hayo ya rangi ya blue yalikuwa yameapia kabisa, yamejitokeza juu. Na eneo lenyewe nalijua, hata mpaka sasa hivi wameendelea kuchimba. Lakini ndugu mtangazaji, hata nikaenda pale nitakuonyesha mawe haya nilitolea hapa.
Haya pajachimbwa sehemu hiyo ambayo ulienda ku
Hata siku moja wala hapakuwa na watu wanaopita pita huko, ni wanyama wa porini tu. Basi yale mawe nilipoyaona nikayachukua nikayaweka nyumbani, lakini wakati huo sina idea ya mambo ya mawe. Nikakaa mwaka 1958 nikarudi sehemu inaitwa Makanya.
Nilipofika Makanya nikaona afadhali yale mawe niliyoyaona kule Mirerani niende nikasomee mambo haya au nikajifunze. Nikaondoka, ndugu mtangazaji, nikaenda Morogoro. Morogoro pale palikuwa na shule ilikuwa inafundisha mambo ya madini, na mwalimu wetu alikuwa anaitwa Mkali Dachi. Akanifundisha pale wiki hizi 3. Nikawa nimejua kuerect beacons, nikajua aina za madini, green tourmaline, sapphire nini nilivyofundishwa. Nikaanza shughuli zangu mimi za kuingia porini kwa sababu nilishakuwa licensed kwenda kufanya utafiti. Nikagundua mawe yanaitwa gypsum stones ambazo tunaita rock gypsum. Sasa hivi inachimbwa katika kijiji cha Makanya katika wilaya ya Same. Panaitwa Chankoko Gypsum Mine. Mgunduzi wa eneo hilo ni mimi. Kijiji changu kimenipa heshima, siendi Msaragambo. Kimenipa hati kabisa kwamba wewe usiende kwenye kufanya kazi za misaragambo. Mwaka wa 67 likanijia wazo sasa kwamba maadamu hii gypsum hapa Makanya nimeshaianzisha na soko lake liko Dar es Salaam na wala kiwanda hakijajengwa, wazo pale nilileta hapo, wakapima wakasema haya yatatufaa kwa ajili ya nini, ya kiwanda chetu tutajenga hapa. Basi nikaona haya hayajawa na soko bado. Nikajiwa sasa na mawazo yale mawe niliyokuwa ninayaona kule Mirerani wakati naenda porini pale kuchunga, ni kwa nini yale mawe yana kala nzuri na mimi nilishayachukua nikaweka kule nyumbani Mirerani. Nikajiwa na mawazo nikaenda Mirerani. Basi nilipoenda kuchukua yale madini nikaona kwa nini nisiende tena pale mahali. Hiyo ni mwaka wa 67 Januari. Nilipofika pale nikajaribu kuchimba chimba na mti tu, wala sio jembe wala nini, kwa sababu yalikuwa yamejitokeza kabisa, yalifurika nje. Nikachimba tu na mti nikapata kilo 6 za madini haya, nikabeba nikapeleka nyumbani. Nilipofika nyumbani nikasema sasa mawe siyajui ni kitu gani, pamoja na kwamba nimefundishwa kule Morogoro, lakini mbona haya sijayaona? Lakini Morogoro nilifundishwa madini yanaitwa tourmaline. Sasa nikaona yale nayo yana shape kama zile tourmalines. Nikasema maybe hii inaweza ikawa ni blue tourmaline, lakini nitajuaje? Nikajiwa na mawazo, nikaenda Moshi katika wizara yetu ya madini. Nilipofika pale Moshi nikamkuta mzungu anaitwa Bills. Yeye alikuwa inspector of mines. Nikamwonyesha, nilienda na vipande 6 tu, yale mengine yote sikuchukua. Kufika nikamwonyesha, akasema bwana, na mimi sijui ni kitu gani. Nilikwenda na kipande kimoja kikubwa kilikuwa na gramu 42. Nilipomwonyesha, yani vipande 7 nilienda navyo. Nilipofika yule mzungu akasema mimi sijui kuwa ni kitu gani. Wewe inspector of mines tunakutegemea na ndio uko na ofisi hii yote, unasema hujui? Akasema sijui. Kwani wewe uko porini ulipoyaona uliyaona ni madini gani? Nikamwambia mimi nimehisi ni blue tourmaline. Akasema no, sio blue. Alinikatalia, na muda huo aliniomba ampigie mke wake simu, mamsapu wake, aje aone mawe ambayo ni mageni, hata yeye yule mzungu hajayaona. Alipokuja yule mama alikimbilia kuona lile kubwa, na akaniambia naliomba hili jiwe, ikiwezekana unipe. Nikamwambia sitaweza kupa kitu ambacho hata mume wako hajui ni kitu gani. Ingekuwa vizuri kama kingeshajulikana. Yule mzungu akaniambia madini haya ninayapeleka Dodoma yakapimwe, majibu yatakayotoka Dodoma yatakuwa KK kupitia kwenye ofisi yangu, yatakufuata kijijini kwako Makanya unapoishi. Sababu nilitoa address yangu hiyo. Kweli mzungu yule alifanya vile. Majibu yalirudi tarehe 23 mwezi wa 9 mwaka 1967. Majibu yakasema haya mawe yanaitwa zoisite, na zoisite hii haipatikani mahali popote. Utambulisho wa majibu huu hapa, ndugu mwandishi, ndugu mtangazaji. Utambulisho wa madini hayo
Ilikuwa Septemba 67.
ya Septemba tarehe 23.
Wapenzi watazamaji wa Channel 10, tunaendelea na kipindi chetu hiki cha Mimi na Tanzania, na kama mlivyotusikia mwanzo tulikuwa na Dr. Ngoma. Kwa mnaojiunga, tuko na Dr. Ngoma, mvumbuzi wa madini ya Tanzanite. Anazungumzia jinsi alivyoweza kuvumbua na mafanikio au matatizo, vikwazo alivyokutana navyo katika uvumbuzi huu na maisha yake ya sasa. Moja kwa moja niendelee na Dr. Ngoma. Labda utueleze, kuna mkanganyiko unaoendelea kwamba mvumbuzi Sio Dr. Ngoma, ni mvumbuzi mwingine anaitwa D'Souza ambaye hata wamemwandika kwenye baadhi ya maeneo ya machimbo ya Tanzanite 1.
Sawa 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 sawa.
Unaweza kutuhakikishia nini kwamba wewe ndio mvumbuzi wa madini ya Tanzanite?
Ndugu mtangazaji, nafurahi sana kwa swali lako hilo. Nadhani nikuhakikishie kutokana na dokumenti zangu nilizozipata, na hasa huyu D'Souza huyu unayemtaja. D'Souza ndiye aliyekuja akaondoa vibao vyangu kwa kuhonga pesa kwa mtu anaitwa Habet Kitenge kule Moshi, aliyekuwa ofisa madini baada ya Bills kuondoka. Haya ndiyo matatizo yaliyonikuta
Aliondoa vibao katika eneo ambalo ulikuwa umegundua Mererani sasa.
ambalo nimere ya Mererani. Akaondoa vibao kwa kuamrishwa na huyo ofisa, na ofisa yule akaniandikia barua kwamba ondoa vibao vyako, ulikosea kuerect beacons. Nikakataa, nikakimbilia kwa kamishina Dodoma. Kukimbilia kwa kamishina Dodoma, nikaenda kwa waziri alikuwa anaitwa Bomani, Paulo Bomani. Kamishina akasema hawa watu wa Moshi wanafanya uhuni, sisi tumepokea kwamba wewe umetuletea hata na sampuli za kwanza ni wewe na vibao vyako pale ulisha erect beacons.
Ilikuwa ni mwaka gani?
Mwaka huo,
Wakati unakwenda kwa kamishna Dodoma?
mwaka 68 huo.
Mwaka hii barua yako ya mwaka 67, mwaka umeshapita.
Ndio, ndio.
Kamishna akakwambia kwamba
Akaniambia haki ni yako, na ndio.
haki ni yako. Kuna document ambayo alikuandikia wewe ndio mvumbuzi wa madini ya Tanzanite. Kuna barua kuacha hii ambayo umekwambia kwamba kweli hili jiwe wamelipata na linaweza likauzika mwaka 67. Kuna barua nyingine ambayo serikali ilikuandikia.
Ilinichukua kirefu sana kuipata hii haki, ndugu mwandishi. Ndio nikapatiwa hati hii ambayo ni shahada ya kuonyesha kwamba mimi ndiye mgunduzi wa kwanza wa madini ya Tanzanite.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Baraza la Utafiti wa Sayansi, hati ya kupewa tuzo ya sayansi na ufundi mwaka 1984.
Ndio. Sawa sawa.
Nathibitisha kwamba ndugu Jumanne M. Ngoma ameteuliwa kupewa tuzo ya sayansi ya ufundi kutokana na ufundi hodari wake wa kuwa mtu wa kwanza kugundua kito inayoitwa Tanzanite huko Mererani Kiteto mkoani Arusha mwaka 1967 na ilisainiwa na Waziri wa Mipango na Uchumi.
Ikithibitishiwa na barua ya wizara hiyo hiyo pia.
Hapa ilikuja mwaka 1983. Kwa hiyo ulipata hii barua ya ugunduzi wa awali wa madini 83 kabla ya kupewa hati.
Ya.
Na ilitoka kwa katibu mkuu, kwa niaba ya katibu mkuu. Ilitoka katika ofisi gani hii? Wizara ya Madini. Sasa tuongelee, umeshapata, umegundua, wewe ndio mgunduzi.
Ndio. Ndio.
Wanasema wagunduzi wengine wa nchi mbalimbali tunaona wanapatiwa heshima, wanapewa tuzo, wanapewa zawadi, au wanapewa, unasema ukamilifu ule kwamba anapewa labda eneo la, umepata Tanzania labda umepewa eneo la uchimbaji.
No. No. Ndio.
Nini ulichofaidika nacho kuacha hizi hati
Nilipewa zawadi ya shilingi 352,448 na senti 25 na hazina.
na hazina? Hiyo ilikuwa ni mwaka gani
Hiyo
hizo pesa watu umepewa? Maanake inategemea ni mwaka gani. Kama ilikuwa miaka ya 60 inaonekana pesa ilikuwa nyingi sana.
ilikuwa ni kwenye hiyo hiyo miaka ya 80.
Ya 83 na 4 ambapo ndio ulipata hati ya kupewa tuzo.
Ya. Ndio.
Kwa hiyo tuzo yenyewe ilikuwa ni pamoja na hizo fedha.
Na hizo fedha.
Na baada ya tuzo nini kilifuata?
Ilifikia miaka ya 90 wakati wa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete akiwa yeye ni waziri wa madini. Miaka hiyo ilifikia kwamba eneo lile limeshaachiwa sasa hivi na Stamico. Sasa hivi hilo eneo linagawanywa kwa watu individual. Mimi nikaomba kwa Mheshimiwa Jakaya akiwa waziri kwamba nipatiwe, kwa sababu mimi ndiye niliyegundua na mimi nipatiwe eneo. Nikapewa eneo miaka ya 96, 97. Na waziri yeye akawa ameondoka kwenye madini, lakini yeye ndiye akatoa authority ile kwamba huyu ana haki apate viwanja pale. Nikapatiwa na William Shija, waziri aliyefuata baada ya yeye kwenda hazina. Sasa shukrani zangu zaidi nazipeleka hapo kwamba yeye aliliona hilo la mvumbuzi toka miaka hiyo. Kwa hiyo namshukuru sana Mheshimiwa Rais.
Kwa hiyo una eneo Mererani.
Nina eneo lakini uwezo wa kulichimba sina kwa sababu sina hela.
Kwa hiyo halitumiki.
Sasa hivi ni vijana wangu ndio wanajaribu kuchimba chimba kidogo kidogo, lakini hawana mafanikio mazuri kwa sababu
Ni miaka zaidi ya 10 basi toka umepewa eneo hili.
hili
Kwa hiyo kuna mafanikio, kuna labda kuna mawe ambayo umepata hivyo vitu.
panaonyesha dalili kwamba mawe yapo, kwa sababu niko ndani ya eneo lililokwisha pimwa na kuonekana kwamba lina mawe. Kwa hiyo nina matumaini kwamba iko siku moja yatatoka.
Natumaini ipo siku yatatoka. Lakini hauna vifaa. Nini ombi lako kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania?
Ombi langu kubwa katika serikali hii, niseme kwanza naishukuru kwa kunipatia nafasi hii ya kuweza kuongelea hili swala leo. Mimi nasema kwamba kuhusu wavumbuzi, ni vyema serikali iwe na sera zinazowafanya hawa wavumbuzi waendelezwe, na ikiwezekana wapatiwe misaada ya pesa, waangaliwe, walindwe, ili waweze kuendelea kugundua madini. Na hasa ninachokiona mimi ni kwamba madini ya Tanzanite sio Mirerani tu, kwa sababu mimi nilishafanya utafiti zaidi katika eneo hili, naweza nikajua wapi wapi wapi.
Kwa hiyo unajua mahali pengine mawe yalipo au unaogopa kusema kusudi wasikuchakachue tena?
Ndugu mtangazaji, ni kwamba siwezi kuogopa kwa sababu ujuzi ninao na nilishafanya hivyo utafiti. Kwa hiyo ninachoogopa tu ni kwamba sipati support kutoka katika serikali yangu.
Lakini wizara ya nishati na madini sasa hivi inaonekana kuwa mstari wa mbele katika kusaidia watu kama nyie na kuwaongoza. Ukizingatia hata jinsi ya kukupata wewe tumepata kutoka kwa kukupata wewe mvumbuzi, anwani zako tumepata kutoka kwa wizara hii. Unalizungumziaje hili?
Ndugu mtangazaji, kwanza nadhani nirudishe shukrani zangu hapo hapo kwa Dr. Jakaya kuwateua vijana wanaoweza kuchunguza na kujua kero za wazee wa nchi hii. Hiyo mimi ni shukrani yangu kubwa sana.
Okay.
Na ninafikiri kwamba kwa sera hii ambayo ya madini sasa hivi ambayo nimeisikia inataka kufanyika, hata mimi ninakuwa na imani kwamba huenda na mimi itafikia mahali nitapata kitu ambacho kitakuwa continuous na kitaweza kulinda ugunduzi wangu, na hata ikiwezekana wanaweza hata kunisaidia mapesa nikienda nikafanya utafiti wangu, manake bado uwezo nao wa kufanya hivyo. Kwa sababu sio lazima nitembee kwa mguu na nini, na maeneo ninayajua naweza nikaendelea.
Wakaendelea kukutumia.
Ndio, na nataka kusema Tanzanite sio Mirerani tu,
Iko mahali, inaweza ikapatikana mahali pengine.
iko ndio ipo.
Tuongelee pia hata madini mengine, sio Tanzanite tu. Labda watu kama nyinyi mnaweza mkatumika zaidi katika uvumbuzi wa vitu kama hivi.
Hata uwezo wa kuyatafuta, ndugu mtangazaji, madini ya aina nyingine nao,
Kwa hiyo serikali isiache kuwatumia watu kama nyinyi.
sio kwamba nilivyoweza kupita kama sisi. Yeah. Alimradi wajue kwamba kitakachotulinda nini. Especially ndugu mtangazaji, ukifikiria, ukiangalia madini niliyoyagundua ni pekee katika ulimwengu, na madini hayo utakuta yanaendelea kunufaisha tu wageni, kitu ambacho sijui ni sera mbovu, lakini hii ambayo imefikiriwa sasa hivi na naisikia ikiongelewa ongelewa sana, na kamati ilikuwa imeteuliwa ikafanya mambo hayo, naamini itakuwa imetusaidia sana.
Ni miaka zaidi ya 40 sasa toka uvumbuzi huu umefanyika.
44.
Ni miaka 44, tunaenda kwenye miaka 50 ya uhuru muda si mrefu.
Ni kweli, ni kweli.
Unazungumziaje swala hili, mafanikio kwa Mtanzania kutokana na madini ya Tanzanite? Unayaonaje?
Asante sana ndugu mtangazaji. Jiwe hili